Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 16 leo Jumapili ya mwezi wa pili mwaka huu 2025. Mimi ni Mwalimu Baraka, kipindi hewani utupe leo riziki yetu ya kila siku. Wiki nzima hii tumekuwa tukiangalia sababu 10 za kwa nini unahitaji fedha. Sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Kumbuka mstari unaotuongoza Mithali sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 9, ambapo Suleiman anaomba ya kwamba usinipe umaskini wala usinipe utajiri, nipe chakula cha kunitosha ili nisiwe tajiri nikaja nikakuasi nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini nisije nikaiba nikakutenda dhambi. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambao unasema mimi sihitaji kuwa tajiri, au bado umejenga msimamo wako ya kwamba Biblia inafundisha kwamba matajiri hawataenda mbinguni, na kama ambavyo nimeshakuonyesha kwa ushahidi mwingi si kweli, lakini unasema basi mimi sitaki mpaka nitakaporidhika, ila nahitaji maisha ya utoshelevu. Na nilikwambia maisha hayo ya utoshelevu hayaji kama hauna fedha. Kwa hiyo bado hicho chakula ambacho unahitaji kupewa cha kukutosha kila siku utahitaji fedha kukinunua. Na hizi ni sababu 10 ambazo nimekupa ambazo kwa nini unahitaji fedha na kuishi maisha ya ushindi. Hizi zikujengee msingi wa kuendelea kupambana na kutafuta kufanikiwa kiuchumi. Utaona natumia kitabu ambacho nakuletea mara kadhaa kukufundisha, na kitabu hiki kinaitwa Mimi ni Tajiri. Ni kitabu ambacho nimeandika cha mambo ya uchumi. Kina mambo mengi hapa ndani, baadhi yapo ikiwa ni kukueleza kwamba ni mpango wa Mungu wa tajiri, lakini hiki kitabu kina sababu 10 kwa nini unahitaji fedha, ndio hizi ambazo tumekuwa tukiziongea. Kitabu hiki kina maeneo 8 ambayo fedha imejificha. Kitabu hiki kina misingi 10, misingi 10 ya kufanya uwe tajiri. Kina maswali 26 ya kupima afya yako ya kiuchumi, maswali 26 ya kutathmini afya yako ya kiuchumi, lakini kina vyombo 4 vya kukuletea utajiri, na nimekuwekea pia sifa 12 za mtu mmoja tajiri mwenzetu anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Kwa hiyo unaweza ukapata kopi yako kwa kutuma message kwenye namba za hapo chini au kupiga namba ile ya Halotel. Tutakupatia kopi yako kama unahitaji, na utapewa taarifa nyingine kama za bei na vitu kama hivyo. Kitabu cha msingi sana, na shauri upate kufuatilie. Sasa jana nilianza kukueleza ile sababu ya 10 ya kwa nini unahitaji fedha, na sababu yenyewe ilikuwa ni kwamba unahitaji fedha ili kuweka akiba na kuwekeza kwenye misingi ile 10 ya kufanikiwa tutakayoizungumza huko mbele. Nitakuonyesha kwa nini unahitaji kuwekeza na kuweka akiba kwa undani zaidi. Lakini jana nilianza kueleza kwamba Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12 inasema wakati mbaya huangukia watu kwa ghafla bila kupanga, na ili uweze kusurvive, kuishi kwenye wakati mbaya, unahitaji kuwa na fedha. Unahitaji kuwa na fedha. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8 unasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida, yani hana msimamizi, hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu, lakini angalia, hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chungu anajiwekea akiba wakati wa jua na hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Na Biblia inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake. Maana yake ujifunze na kwake na hekima alionayo, na hekima alionayo ni ya kuweka akiba ili mfae wakati wa shida. Hekima alionayo ni ya kuweka akiba na kuweka uwekezaji kwa ajili ya chakula kwa baadaye, anatunza, na Biblia imesema tujifunze kwake. Kwa hiyo hakikisha unaweka akiba, hakikisha unafanya uwekezaji kwa njia ya fedha ili uweze kukufaa baadaye. Na hapa nataka nikupe kama faida 7 hivi za kuweka akiba, faida kama 7 za kwa nini unahitaji kuweka akiba. Kumbuka, ili uweke akiba unahitaji fedha, ili ufanye uwekezaji unahitaji fedha, na hizi ni sababu 10 za kwa nini unahitaji fedha, hii ikiwa sababu ya 10. Sasa ili uweke akiba, na akiba na uwekezaji zinakupa kama sababu 7 haraka haraka zifuatazo ambazo nitakueleza. Sababu ya kwanza ni kwa sababu akiba inakufaa au unahitaji wakati wa dharura. Mhubiri 9:12 tumesoma, akiba inakufaa wakati wa dharura. Huyo chungu pia anaweka akiba ili mfae wakati anauhitaji. Kwa hiyo unahitaji kuweka akiba kwa Kwa ajili ya kukusaidia wakati wa dharura, wakati wa uhitaji utakaokuja baadaye. Ndivyo alivyofanya Yusufu kwenye kile kitabu cha Mwanzo kwa kumshauri Farao, na wakafanikiwa kupita kwenye janga la njaa ambalo walikuwa nao. Sababu ya pili ya kwa nini unahitaji kuweka akiba, ili iwe kiinua mgongo chako unapostaafu. Kwa watu kuwa wavivu, kama Mithali ile sura ya 6 inavyosema, ewe mvivu jifunze kwa chungu. Watu kuwa wavivu kuweka akiba, serikali imeamua kutulazimisha wale ambao ni wafanyakazi kuweka akiba kwa lazima. Ndio maana tunakatwa mafao hela zetu na kuweka kwenye mifuko kama NSSF, PSSF na mifuko mingine. Inakuwa ni lazima tukatwe ili tuweke kwa lazima, kwa sababu sisi tumeshindwa kufanya hivyo. Kama hauna kazi rasmi ambayo unakatwa na kuweka NSSF, hilo ni jukumu lako, kimsingi sio jukumu la serikali. Kwa hiyo jifunze kwenye kila kazi unayofanya kujiwekea kiinua mgongo utakapostaafu. Japo neno kustaafu kwenye Biblia halipo, lakini kuna muda unachoka, unaamua kupumzika kufanya kazi. Uwe sawa na yule aliyeajiriwa, uwe na kiinua mgongo kitakachokusaidia kuishi maisha yale yale uliokuwa unaishi kama wakati unafanya kazi au unafanya biashara yako. Na wafanya biashara wengi sana hawajiwekei kiinua mgongo. Hakikisha sehemu ya faida yako unaweka kama akiba, kwa sababu ni kiinua mgongo chako. Sababu ya tatu kwa nini unahitaji kuweka akiba na uwekezaji ni ili kununua rasilimali, hasa unapopata fursa ya kufanya hivyo kwa bei ikiwa imeshuka sana. Kama ambavyo nilikwambia nafikiri juzi ya kwamba fedha inakupa nafasi ya kuongezeka kwa haraka. Unapopata fursa ya kununua vitu kwa bei rahisi sana, kama una akiba ni rahisi kununua hivyo vitu na ukauza ukarudisha akiba yako na kuwa umepata faida kubwa zaidi. Sababu ya nne, kwa ajili ya likizo na mapumziko yako na familia yako. Juzi nilikuwa naongea na wanandoa fulani na mmoja akawa anamlalamikia mwenzake, anasema hampeleki hotelini, hamtoi outing. Na mmewe naye analalamika, anasema huyu anataka kwenda hoteli kubwa, mimi nampeleka ninazoweza. Nini shida? Uchumi. Anasema sina fedha ya kwenda hoteli anazotaka. Kwa nikamwambia jifunze kwa wenzetu, tengeneza fedha kidogo kidogo, weka akiba kidogo kidogo, angalau mara moja kwa mwaka umpeleke mwenzako hiyo hoteli anayotaka, utoe familia yako kwenda maeneo ambayo anataka kama watoto wengine. Na hauwezi kama hauweki akiba. Na siku zote fedha haitoshi, utasema siwezi mpaka maisha yako yatafika. Lakini ili upumzika sehemu nzuri, ili ukae hoteli nzuri, ni gharama. Na ukitaka kufanya kwa mara moja pengine huwezi, lakini unaweza ukaamua kufanya mara moja kwa mwaka, labda wakati wa Christmas au mwaka mpya, na ukaijenga hiyo pesa taratibu, kila mwezi, kila siku unaweka. Hii ni akiba ya mapumziko. Ndio wenzetu wa nchi za nje wanafanya, wanakuja huku mbugani. Usifikiri ni hela wameichukua mara moja. Wengine wanaweka miaka 3, wengine miaka 5, wengine miaka 10. Anadhamiria kuja mlima Kilimanjaro, anadhamiria kuja Serengeti, anaweka hela kwa miaka 10. Ikitimia ndio anakuja. Ukiona wazungu wanakuja unafikiri wana fedha, wameweka kidogo kidogo. Hakikisha na wewe unaweka kwa ajili ya familia yako na mapumziko. Kama tulivyoangalia mifululizo iliyopita kule nyuma, mapumziko ni sehemu muhimu sana ya mwili wako na kufanya uwe productive, uwe mzalishaji. Ndio maana Mungu aliweka Sabato. Sababu ya tano, kwa ajili ya kujiendeleza kielimu wewe na watoto wako. Usiseme mimi nimeshakuwa mkubwa, nimeshazeeka, sihitaji elimu. Hapana, elimu ni continuous. Kama unahitaji elimu dunia, elimu ya Mungu iko inaendelea. Hakikisha umeweka akiba. Mungu akikusemesha unahitaji kujiendeleza kielimu, unachukua kwenye akiba yako unajiendeleza kwenye elimu. Kama ni wa kiroho zaidi, unawezekana umeona kuna conference, kuna mikutano mizuri iko nje ya nchi au sehemu nyingine mbali, au kuna makongamano ya maombi yanafanyika mikoani Dodoma, yanahitaji fedha. Ukihitaji usubiri mpaka muda huo ndio upate fedha, utapata. Lakini kama umeweka kidogo kidogo, ikifika muda unaweza kuchukua akiba yako na kwenda, na unakuwa umejiendeleza kielimu, kiroho. Watoto wako wanavyoenda shule, usiwawe mzigo kwa watu wengine kutaka kusaidia ada za shule. Weka kidogo kidogo, ni msaada. Sababu ya sita, kwa ajili ya kupanda mbegu kama sadaka maalum. Kama tulivyosema, huwezi kutoa sadaka maalum kubwa kama hauweki kidogo kidogo. Ukitaka kufanya sadaka itakayoacha alama ambayo ni kubwa, kipato chako ni kidogo, haiwezekani. Lakini kama umeiwekea akiba taratibu kwa ajili ya Mungu wako, utatoa. Ndivyo alifanya Daudi na wana wa Israeli kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29. Waliweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, na walivyokuja kutoa, Biblia inasema wakatoa zaidi walivyokuwa wametazamia, zaidi walivyokuwa wametarajia. Hawakutoa tu mara moja, waliweka akiba, waliwekea akiba. Na Daudi akafanya maombi pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 kwamba Mungu ulilinde jambo hili kwenye fikra ya watu wa baadaye. Weka akiba kwa ajili ya kutoa sadaka maalum.
Na jambo la mwisho, kwa ajili ya urithi wa kizazi chako cha baadaye. Mithali 13:22 inasema, mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Unaona? Mali ya mkosaji inakuwa akiba kwa mwenye haki. Kwa hiyo wewe usipoweka akiba, Mungu anayekufikiria mema anakuwekea akiba sawa wako wakosaji. Mali zao zitapotea ghafla kama giza, na hizi Mungu anasema ni akiba kwa ajili yako. Lakini hakikisha unaweka akiba kwa ajili ya wanao. Mtu mwema huachia wana wa wanawe, wajukuu, urithi, na huu urithi hauwezi kuwepo kama hauweki akiba. Sababu hizi 10 zikusukume sana kutafuta fedha na kuona kwamba unahitaji kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Na mimi ninakuombea Roho Mtakatifu akupe nguvu, akusukume, akufungulie milango ya kuona fursa na kupata fedha mwaka huu. Fedha ambayo ulikuwa unaitegemea na hauioni, unaitamani na hauioni, ukaione. Kila milango ya kukuletea fedha tunaitangaza na kuiamuru kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Unayefuatilia vipindi hivi kwa imani, endelea kufuatilia, ishi hizi kanuni, endelea kuomba, na sisi tunakuombea kila siku. Mwaka huu uwe ni wa tofauti kwetu sote, tutoke tukiwa tumeinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe na mwisho wa wiki mzuri, tuonane wiki ijayo kwa tafakari nyingine na wazo jingine la kiuchumi. Mungu akubariki sana. Amen.